Hakuna, naona hata kukimbia. Niko sawa mimi.
So
Atasimama hivi
Naam.
mzae, mimi unajua hata ikipigiwa watu wangu, natumai kila mtu ako fresh, pia mimi niko fresh na mshukuru Mungu kwa pale matoa na pale ametufikisha.
hivi.
Siku ingine tuko na furaha, masaa ni usiku usiku, na Susan alinipigia simu akaniambia mzae alimanage kutoka na alikuwa amekuja Aga Khan kuangaliwa. Kuna test alikuwa ameambiwa akuje kuangaliwa, sababu kuna venye hakuamini venye madaktari walisema saidi za Kenyatta. So alinipigia simu but si mnajua masaa ya majioni jioni kuna kuanga na jam. So akaniambia kuna test atakuja kufanyiwa na tayari I think wako huko ndani anafanyiwa hizo test. Sijui kama results zitatoka leo ama ni kesho. So we are here to confirm, but kitu ile mzuri yenye iko, babake ashatoka hosi. Saa hii kila kitu iko shwari. Tuliongea na yeye, I think pia alikuwa ameongea na daktari, na daktari alikuwa amemwambia lazima babake atatoka. Na wacha tutulie tulie kidogo, sababu sitaki kuingia huko ndani. Unajua si kila pahali hosi mnaruhusiwa kurecord. So wacha tuwapee time kidogo. I think ndio walikuwa washaanza mambo na vipimo, alafu tuone venye mambo itakuwa. So mta stay tuned tuone venye mambo itakuwa. So mtatulia tulia tu kidogo, tuwapee time madaktari wamalizane na ni zao, ndio wakikuja hapa tuongee mengi zaidi. Actually I think washamaliza, tunaongojea tukuje tupige gumzo tuone venye direct ukiwamulika ndio hao. At least ukiangalia mzae ako fiti.
Sasa nashukuru mchana wangu.
Karibieni hapa, karibieni hapa, karibieni hapa.
Nimefurahi. Nimefurahi.
Susan, mambo?
Yes. Poa.
Pole kwa kuja late mzae.
Naam.
Habari yako?
Nzuri sana.
Sasa nataka wewe sasa ndio sasa tunataka utupee story kidogo, sababu unajua wewe ndio ulikuwa victim hapa.
Naam.
Yeah. So uko aje saa hii, una feel aje?
Nahisi vizuri. Nashukuru msichana wangu. Namshukuru sana.
So saa hii uko fiti, hakuna pahali unasikia?
Unaona? Niko sawa.
Direct hebu zoom ni mzae. Unajua mzae alikuwa ameambiwa ameparalyze. So
Unaona? Naweza inama, naweza ruka. Niko sawa. Nashukuru msichana wangu na nashukuru Bwana Gideon.
Mazee kuna God mazee.
Naam.
So Susan, kulikuwa aje sababu mara ya mwisho I think uliongea na daktari ndio ikasemekana unakuja hivi?
Yes. Okay. Kitu ya kwanza nashukuru Mungu kwa sababu amenipea uhai na amenipea smile.
Yeah.
The other day sikuwa na hopes. But Mungu amenipea matumaini sana sana. Kama huyu ni mzae amesimama hivi, haki sijui nipee Mungu nini. Amekuwa as ni venye nilikuwa nimekwambia kitambo, alikuwa na hizo process na mambo mengi. Nikapigia daktari, daktari akaniambia hakuna kansa hapo, kansa ni mapepo na nisikuwe na stress.
Yeah.
Nikamuuliza daktari, nisikuwe na stress na babangu amelala hospitali? Akaniambia, Susan, usikuwe na shaka, tumaini Mungu peke yake, kwa sababu Mungu ndiye alituumba na ninakwambia hakuna kitu inaitwa kansa.
Kansa.
Mimi nikimwambia ako na stroke ameparalyze, ananiambia hizo ni stori za shetani na ni maneno za madaktari, kuna sauti ya Mungu, unaona. But yenyewe inakuwa imani yangu iko chini, lakini saa hii nimeamini, hata nimeamini after hiyo hata hiyo maji nikitumia nilikuwa nashindwa, hii maji ninatumia kweli itasaidia?
After nimekuletea maji. Unajua alikuwa akiamini ati mzae akuja akunywe maji.
Nikaweka imani na nikatumia. Aki nashukuru Mungu sana, na pia daktari Mungu ambariki sana kwa sababu amekuwa akiinua imani yangu wakati ninaenda chini, ananionyesha kwamba kuna Mungu mbinguni. Sikuwa najua kama mzae atasimama hivi
Mzae, mimi
Naam.
hivi.
unajua hata ikipigiwa I think watu mliona picha yenye mzae alikuwa amekuwa amewekwa matheater, alikuwa amefanyiwa zui. Mzae, hebu tuonyeshe tuamini kama ni kweli uko sawa.
Mimi niko sawa.
Unajua ilikuwa inasemekana si umeparalyze mpaka tunashindwa.
Hakuna, naona hata kukimbia. Niko sawa mimi.
So hakuna pahali unasikia kunauma, uko sawa.
Hakuna, niko nashukuru kwanza madaktari na hasa msichana wangu. Naona niko buheri wa afya.
We.
Ninashukuru Mungu. Mimi sina ugonjwa wote na wacha nikushukuru kwa shughuli ile ambayo umefanya kushirikiana na msichana wangu.
Yeah.
Haya, kufikia hapo hadi sasa hivi mimi saizi najihisi kuwa binadamu tena.
Yeah.
Baada ya shughuli shughuli za pilika pilika za magonjwa, mambo ya stress na mambo ya familia. Nashukuru, nashukuru.
Kwa yote huyu mrembo wangu Mungu.
We are happy. Aki, we are happy.
Saizi nasikia msichana wangu amefanya sasa familia yangu inaenda kusimama tena.
Everyone is happy. Amen.
Guys, huyu mzee mimi mwenyewe nilienda kuja hosi kwenda kumuona.
Naam. Naam.
Na hiyo ilikuwa before daktari aongee na time yenye nilimletea maji. Actually maji nilimletea hosi hapa Kenyatta. So niliona mzae na venye nilimuona mimi afya yake, niliona mpaka niko zile za huyu mzae nini mbaya. Sababu kuna hiyo nini ilikuwa semekana sijui ya cancer, sijui ya paralysis. Na hiyo time venye alikuwa anakaa mpaka saa hii nashindwa.
Stroke.
Unajua kuna magonjwa ambayo yanakuja kutokana na nini, ile stress kwa Kiswahili inaitwa nini?
Mawazo mingi, lakini daktari alituambia hiyo kansa hiyo ni ushetani, hiyo ni ushirikina, hakuna ugonjwa hapo, ni kitu inarushwa, lakini imeshinda.
Mawazo mingi kwa sababu naam. Naam. Hakuna. Ile ugonjwa inapimwa na daktari haionekani.
Baadaye wanasema hivyo. Kuna kitu sikukuambia ya kwamba tulikupeleka hosi ya kwanza wakakukataa.
Naam. Naam.
Hiyo huku unajisikia.
Siku.
Tukakupeleka ya pili wakakukataa. Sasa tukashindwa, kwani tutaenda na mgonjwa nyumbani? Tukapewa referral kufika Kenyatta wakakukataa.
Hapana.
Juu umeparalyze. Nikiingia huko ndani nikisaini vitu, nikakuja nikapata umeanguka, huwezi hata jiamsha. Can you imagine hiyo situation?
Mungu ni mkubwa.
Na saa hii unaweza tembea.
Mungu ni mkubwa. Mimi natembea, unaona? Natembea. Niko sawa.
Wazee kuna God.
Niko sawa.
Thank you to God.
Mungu yuko. Mungu yuko.
Kabisa.
So saa hii uko sawa nini, saa hii unaweza kimbia, hebu kimbia ufike pale.
Niko sawa mimi. Niko sawa, nashukuru Mungu. Na saa hayo maji ambayo leta, hayo maji ambayo leta, inaonekana maji yenye baraka na nguvu.
Ai, mazee Hmm? Mm. Yeah.
Naam. Nakushukuru hiyo, na pia ushirikiano wako na madaktari mkiwa na msichana wangu.
Mm. Yeah.
Nawashukuru sana. Mungu awabariki. Nitasema nini sasa? Kama ni mimi naweza kutembea hivi na watu walikuwa wamesema kwa siko.
Haki.
Mungu atabakia kuwa Mungu kwa sababu
Mazee kuna
Amen.
sikukuwa nikijisikia hata nikija mahali kama hapa hivi sikuwa na nyinyi, sina cha kusema ila kuombea Mungu awabariki,
God. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you. Hey.
Amen.
awabariki na maisha mema, awabariki na mali,
Amen, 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 amen.
Kabisa.
awabariki na kila kitu, kile ile inaitwa nini, desires of your heart.
Our hearts. Thank you.
Yeah.
Mwenyezi Mungu awabariki naye.
Amen.
Hey.
Naam.
Mazee hata siamini. Yaani kama I think mliona picha yenye niliweka hapo, mimi mwenyewe nilikuja nikaona mzae. Ai. Mazee kuna God.
Hakukuwa ops. We?
Na leo tulikuwa tupatane Kenyatta but nilikuwa shughuli, but my sister hapa akaenda, niliongea na mzae. Nikawa mzae uko aje? Niko tu sawa. Huyu nikamuuliza mzae unaendelea kwa aje? Mi after mzae amekunywa maji na tukaongea na daktari akamwombea, saa hii naona ako better. So leo lazima tutatoka. So kuna time yenye uliniambia sijui wanaendelea kufanya vipimo ndio wajue kama watamrelease ama nini. Kidogo kidogo Gidi, unajua Gidi nikwambia ni good news, unajua inasemekana hakuna kitu kama hii inaonekana saa hii mzae inasemekana hapo sawa. Na mkumbuke the same same nini ndio ilikuwa inasemekana ako na cancer.
Mpaka madaktari wakaniuliza, mnaabudu Mungu mgani? Tukamwambia Mungu mmoja. Ama kwenu kuko na waganga? Ama hiyo, ama ni mitishamba? Now how can it be jana mtu wa kansa angeamka na stroke na saa hii anatembea?
Yeah.
This is magic. Eti wewe ni wa wapi? Tupeleke huko, tupeleke a lot of, but nilikuwa najua maji ya daktari ilifanya kazi.
Kuna God.
Amen.
Yale maji ambayo ulitumana
Yani ni kama magic, yani.
yako na uhai. Kuna uhai ndani yake, ndani ya hiyo maji. Na wacha niwaambie, kuna magonjwa mengine ambayo utaona kimwili, lakini it's more of spiritual. Sasa hii yangu was more spiritual. And spiritual disease inataka spiritual cure.
Sure.
Na hiyo ndio ile kitu ambacho mmefanya. Mimi nawashukuru. Sasa nitasema nini? Kwa sababu ugonjwa wa spiritual ukipeleka hospitali ya mwili, daktari bila shaka watatafuta magonjwa lakini haitaonekana.
Wanatafuta magonjwa. Hata I guess hizo si zingine walikuwa wanashindwa watuambie nini, ama walikuwa wanaona ugonjwa hawaoni vizuri juu au can they, na ndio wako na mamlaka wanakuambia enda next hospital, enda next hospital na uko na patient.
Na saa zingine hata wale walikuwa wazuri kuliko ni admitiwe mahali wakwambie Lipa bili kiwango fulani na sipati
Yaani Yeah.
Imagine.
usaidizi. Na
Niliwaambia mpaka niuze land mzae wakusaidie, but walikuwa wanatukataa. Referral, referral.
Mungu ako na mambo yake, na hasa yale maji ndio yalileta kila aina ya uponyaji, kwa sababu nafikiria
Daktari, Mungu tu akubariki ukiwa mahali huko, familia yako, maisha yako yote daktari. Sijui naweza mpea nini. Aki sijui.
Wah, mi kitu yenye nawaambia kuna kuanga na God. Ai, kuna Mungu. Na leo tulikuwa na daktari but amekuwa held up, but kitu moja ametupromise, kesho lazima tupatane na daktari.
Aha,
Sawa. Kesho tutakuwa na daktari. I think mtakuwa na mambo mengi ya kuzungumza.
Asante.
Sasa sijui kwa hali yenye uko saa hii na I think si umesema hakuwa anajielewa hiyo time.
Naam.
Naweza tamani either uambie tu watu kitu ama utuambie tu kitu tukiwa hapa na msichana wako. Vero, I think Vero ako wapi?
Vero nimemwacha shughuli ingine, sitaki kutembea tembea naye kila mahali.
Yeah.
Juu najua utakauza trauma, ni mtoto bado, mambo mingi aanze kushikwa na ile mauzuni mingi.
Yeah.
Nimemweka akae kidogo.
Haya, kitu ingine hapa mmeambiwa aje? Sababu time yenye tulikuwa huko ndani ilikuwa inasemekana anafanyiwa hizo vipimo. Results ni leo ama kesho?
Results hazijatoka bado. Wamesema in the next 24 hours ndio watarelease na watatuambia. Unajua nilikuwa na ile kuhakikisha. Kwani ni kufoji wanafoji hizi nini mascan ama ni nini zinafanyika? Unaona? Juu unajua wanaweza fanya hivi wakule pesa ni nini. Nilikuwa nataka kujua hasa hii cancer, nione hizo vipimo one by one by one by one. But hata saa hii nimeacha hiyo process, wamesema 24 hours we come for the results.
Na mara nyingi unaona vipimo kama hizi labda watafanya wahakikishe mara ngapi, zaidi ya mara mbili au tatu, ndio wawe na uhakika, kwa sababu ile hali ambayo nilikuwa najisikia kuwa nayo na saa hizi, unajua hata wao madaktari wenyewe hawaamini kwa ninaweza kutembea saa hizi, hawaamini kwa sababu wanashindwa ni kitu gani, ni kansa gani.
Huko na saa hii huko they are not believing. Ni ukweli.
Na watu wengi ambao wako na kansa huwa wanalemewa mambo mingi, kutembea hawezi, lakini
So time yenye mlikuwa Kenyatta before after kutoka huko ndio kuja hii OC. Kenyatta walisema aje ama before wa release mzae walisema aje?
Kenyatta ilikuwa tu kawaida yake, kama venye nilikwambia hata ile siku ya kwanza. Nimesha releasiwa mzae, ninaona ako sawa, ako hivi na hivi. Sasa nawaambia waniandikie ile si ni clearance, sasa anatoka. Process ni ile tu ya kujifuruta. Unatumwa hapo, ukienda hapo hawako, ukienda hapo unaambiwa ngoja, ukienda hapo. But sasa nikamwambia nataka kujua, si mnamtoa, si mlikuwa mmemweka ICU, mkamweka hii na hii na mkasema ni kansa na hivi na hivi. I just want those results na vipimo juu nihakikishe hizi vitu ni vitu za aina gani, unaona? But walishinda wamenizungusha, wamenizungusha. Ni kama tu wanataka u give up, unaona? Mi nikasema kitu ya maana kabisa ni kuona mzae ako healthy, unaona?
Yeah.
Na kama nilikuwa nataka kuuza kila kitu niko nayo, akuwe na afya njema. Na naona ni huyu tunaenda na yeye, hata tunaweza tembea, ni mimi nilikuwa namwambia pumzika. Nikashukuru Mungu. Lakini venye tulitoka tu Kenyatta, after wakatufeli yani ku process vitu zetu haraka. Si ningefika tu home na nikae na nitulie na nitulie. But sasa nikasema lazima ni make sure nimejua kwani ni nini hiyo wana hide, unaona? Ndio maana nikakuja hiyo OC arudie hizo checkups, hizo vipimo tena na tena, nione ni wapi nilikuwa nachezwa, ni nini nilikuwa nadanganywa, ni nini iko behind maisha nini health ya mzae.
But unajua kitu ya kwanza daktari alikuwa amekwambia kila kitu ya mzee itakuwa sawa.
Lakini ngidi hata wewe ungemuona.
Na si nilikuja nikamuona. So mi kitu moja nataka kuambia, daktari alikuwa ashakwambia mzae akikunywa hiyo maji atarudi kuwa normal.
Uliona aje?
Sawa? Na after alikunywa, si mimi si ndio ulinipigia simu ukasema saa hii mzae ako sawa?
Sikuamini. Sikuamini.
So kitu moja unapaswa kujua, daktari akishakwambia hii iko hivi na hivi na hivi na hivi, enda ufanye hivi itakuwa sawa. Bora tu umefuata instructions zenye amekupea, basi mambo yako itakuwa sawa. So hata ukikuja hapa kuja kuconfirm mambo na ati vipimo, hiyo tu naweza sema hiyo ni kuharibu pesa unaharibu. Reason daktari alikuwa ashakwambia babako ako sawa na atakuwa sawa, na hata akipimwa akishakunywa maji hakuna ati nini kitu yenye itaonekana. So mi hata kwa time yenye umenipigia sijui niko Aga Khan gidi kuja ni usalimie mzae.
Mimi nimekuja na nduthi ndio
Mzae akishatoka kwa kitanda yake hivi tu, hata aulizi.
Mimi baada ya kunywa hayo maji nisikia mwili wote unaenda, ni kama kitu fulani kinafagiliwa kutoka kwa akili kwa mwili, ikienda hivyo ikitoka, ni kama kuna ule mzigo ambao sio wewe, yaani ile kitu ambayo sio wewe.
Yeah.
Lakini sasa baada ya kumeza yale maji nasikia hiyo ile uhai sasa inakurudia na ile kitu kinakusumbua hakiko kinaenda tena.
So I think uliongea na daktari.
Niliongea naye na kusema ukweli, wao bado wanashangaa ni nini hii nililetewa, haya maji yalikuwa na nini ndani.
Yeah.
Lakini mimi nashukuru Mungu kwa sababu nimesema spiritual warfare sio kama ya mwili, not physical warfare.
Yeah.
Sasa in as much as unaweza kugonjeka ugonjwa ambao unatokana na hii maneno ya ushirikina.
Yeah.
Ushirikina, ukienda hospitali bila shaka daktari hataona ugonjwa, atakupima vipimo hataona, isipokuwa sasa daktari special na yale maji ile ambayo alikuwa nayo yale yako tofauti kabisa na vipimo za daktari, na hiyo ndio ambayo imeniamsha.
Yeah. Hiyo nayo ni ukweli.
Nilianza kupata fahamu sasa, hata sikuwa nikitambua watu, lakini punde tu baada ya kuyanywa nilianza kujua na kujihisi kuwa niko wapi, na mara moja nisikia nimejazwa na nguvu. Mimi wacha niwashukuru. Sasa nitasema nini? Mimi ndio huyu.
Ni kama umekuwa part of the family. Akiamka kwa kitanda hata aulizi mambo ya kwake.
Hapana.
Na huyo kijana Gidi ako wapi? Na daktari ako wapi? Ni kama yani mzee mmekuwa kwake. We.
Tangia haya maneno yaanze ukiwa bado ng'ambo. Wakati alinitembelea mara moja nikiwa gerezani. Gerezani yenyewe kuna magonjwa mengi. Magonjwa yale yako kule gerezani na hakuna mtu atakwambia. Ukiwa mgonjwa utaenda kutibiwa, utapatiwa zile madawa za kumaliza uchungu. Na ikizidiwa utapelekwa Kenyatta. Kule unaweza kusurvive ama uende. Vitu ni hizo mbili. Lakini sasa tangia huo wakati ulipokuja kunitembelea gerezani, ukawa unaniunganisha na msichana na part ya familia yangu kuunganisha na ambapo umefaulu kutuleta sisi wote pamoja. Mimi nitasema nini? Nitasema sasa wewe ni part ya familia yangu kwa sababu mahali umenitoa mbali sana.
Yeah.
Mimi nashukuru Mungu.
So guys, mambo iko hivyo. Wenye tulikuwa tumeweka mzae kwa maombi, mzae ndio huyu mmemwona saa hii ako sawa.
Naam, niko hapa. Niko sawa, niko buheri wa afya.
Na yeah, na Susan pia yeye anajikaza kabisa. Pia yeye hataki ku give up, ni vile akiambiwa daktari yeye tu ako 50-50.
Najua yeye ni msichana.
Ako 50-50. Daktari akimwambia mambo itakuwa sawa, ako zile za mzae sasa atakuwa sawa. The moment daktari akikwambia kitu, Akikwambia hii iko hivi na hii iko hivi.
Ni situation. Hii nayo unajua hata ya US kupoteza kazi ananiambia inarudi, hata familia imerudi inarudi, lakini kama hii ya mzae aki hiyo Biblia inasemanga tumjaribu through kutoa sadaka, si ndio? Sasa kama hii ya daktari, hii ya babangu kwa kitanda ICU, in a blink of eye aliamka na anatembea.
Yeah.
Naam.
Hiyo nayo daktari, hiyo hakuna kitu yenye yani inaweza fanya nisiamini daktari.
Na msichana wangu, kila kitu ambacho umepoteza kinarudi.
Yeah.
Kama tu vile
Hiyo ni kitu yenye uliambiwa hiyo na daktari, na usikuwe na wasiwasi. So I think kufikia pale tumefikia, kila kitu iko sawa.
Naam.
Ama mnasemaje?
Naam.
Tuko sawa kabisa, tutashukuru
So I think mzae utaenda utulie, upumzike vizuri, utafutie mzae kule nyama, nini
Naam.
kabisa.
vitu kama hizo. So
Kitu yote nataka.
mi juzi nilikuwa na report but sitaki sasa tuongelee hiyo hapa. Nataka tupatane kesho ndio niwaambie chenye Sub Chief saa hii anasuffer by the way.
Naam. Sawa sawa.
Sub Chief saa hii ndiye anaokotea matakataka huko kwao.
Na bado.
Ai.
So unajua sasa hiyo asingefika sababu ulikuwa msiki. Sasa ulikuja yeye time yenye anaokota wewe ukakuwa mambo yako iko nini.
Oh.
But tunashukuru Mungu saa hii uko sawa. So kesho tutapatana na pia daktari atakuwepo. I think tutamuuliza maswali mingi na huenda
Naam.
Daktari atakuwa kesho.
atakuwa
Sawa.
Wow, thank you.
na huenda pia your mother Atakuwa, sababu kuna venye alisema anataka kuomba msamaha, but mi nilimwambia, alini request niunganishe, kuna kitu anataka kuongea na nyinyi, na mimi nikamwambia mi sina shida na hiyo, kama unataka kuja kuongea na wao nitafanya hivyo, but sasa hii ya venye ulikuwa mgonjwa I think ajui, sababu nilitoka nyumbani nikakuja nikarudi Nairobi ndio nikaambiwa uko hali hiyo, but mi sikumpigia simu sababu sikuona kama kuna any haja ya kuanza kumwambia ati imekuwa hivi na hivi na hivi na hivi.
Naam. Na oh.
So mi kitu yenye nitafanya nitampigia simu, nimwambie nishapatana na nyinyi, na kama anataka tupatane kesho ajaribu yeye mwenyewe ajilete huku, ndio tukuje tupatane, muongee naye, waambie ako na nini, alafu sababu bado anataka kusaidia sub chief, tuone venye mambo itakuwa.
Aha.
So sijui kama kuna kitu anataka kuongezea hapo.
Haina shida, mimi sibebangi mambo kwa roho.
Yeah.
Sijaumbwa hivyo. Na kama yeye alikuwa anafanya mambo mingi, aniumize, aumize mzae ama familia yake iishe, pia inaweza kuwa ni mambo ya shetani tu. Sina mengi, lakini Mungu aturehemu neema. Na pia mimi nitafuata maagizo ya daktari kwa sababu daktari amekuwa mtu wangu wa maombi, amenishika mkono. Daktari hawezi niambie tusifanye hii na mimi nifanye.
Yeah.
Wenye tu atanisaidia kwa maombi yake, aelekezwe na Roho Mtakatifu. Hivyo ndio tutafuatilia. Nashukuru Mungu sana kwa umbali ametufikisha kwa kuponya babangu na venye tu amemponya. Najua familia yetu itakuwa strong, itarudi na jina yake yenye ilikuwa imekufa na watu walizika jina yake haitaendelea. Mungu atatubariki na familia na watoto wengi na jina yake ikuwe kubwa.
Amen, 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 amen.
Yeah. Baba Susan, kuna kitu unataka kuongea before tumalize?
Naam. Nafikiri msichana wangu amenitoa mbali, na kama sio yeye sidhani kama ningepona. Na hata singekuwa na tumaini, mali yangu yote ilikuwa imeenda.
Yeah.
Nafikiria ile muda mzuri nitakaa naye chini tujadiliane kama baba na mtoto wake, tuone vile tutatackle mambo ya mamake, kwa sababu ya saizi ni msichana mkubwa na pia ni lazima nimuhusishe kwa maamuzi ya familia.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hivyo tu ndivyo naweza sema.
Yeah. So I think tutafika hapo.
Naam.
Tupatane kesho same place.
Naam.
I think kesho hizo results zikitoka tutawaonyesha, na I think kama hizo results zingine kama mlikuja nazo pia tutawawekea hapa tu, mtaziona.
Naam.
Alikuwa anasemekana ako na kansa, saa hii ako na kansa. So I think for now kuna kitu kingine mlikuwa mmeacha huko?
Hakuna.
Hakuna.
Ni tunashughulikia 24 hours inaisha kesho.
Kesho.
Will be here.
Yeah. I think ni itaisha the same same times ama kitu kama hiyo.
Naam.
So I think wacha tufike hapo, tupatane kesho. For now, bye bye.